Kwa jina naitwa Isa Msekwa, ni msomaji kwa niaba ya taarifa ya mwanasheria wa polini wa siasa, dini na ustawi wa jamii Tanzania kwa vyombo vya habari kuhusu misimamo, matamko na malalamiko yenye tuhuma za kiuchochezi dhidi ya serikali na vyombo vyake vyote ikiwemo ofisi ya Rais, tawala za mikoa, Bunge, mahakama na taasisi ya kupambana na kuzuia na rushwa Tanzania, TAKUKURU. Hivi karibuni kumejitokeza makundi mbalimbali ya upotoshaji yakiendelea kwa makusudi kupotosha umma kwa kuwa kulikuwa na mwenendo mbaya katika mchakato mzima wa uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura pamoja na kuwaengua kwa makusudi wagombea wa nafasi za ujumbe na uwenyekiti wa vitongoji, vijiji na mitaa kwa vyama vya upinzani. Ndugu waandishi wa habari, msingi wa mazungumzo yangu ni kutoa tahadhari, ushauri wenye hekima na busara kwa Watanzania wote katika makundi yote ya kijamii wakiwemo Wakristu, Waislamu, wapagani na wanasiasa wote wa chama tawala na vyama vya upinzani, wasomi, wafanyabiashara, makundi maalum na taasisi zao zote nchini Tanzania, kwamba tunapaswa kuwa makini na kuchukua tahadhari ya matumizi ya hekima na busara katika vipindi vyote na wakati wote wa uchaguzi wa viongozi wa nchi katika nafasi mbalimbali za kiserikali, hususan mwaka huu tarehe 27 mwezi wa 11 na mwakani katika uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais. Hekima na busara zinahitajika zaidi katika nyakati na muda huo. Ndugu waandishi wa habari, suala la uchaguzi wa viongozi wana nafasi mbalimbali katika ngazi za serikali nchini ni miongoni mwa mambo muhimu sana, tena utendaji wake mara zote unahitaji kuzingatia, kutii, kulinda, kutetea na kufuata kwa lazima sheria, kanuni na taratibu za nchi. Ukweli kuhusu malalamiko, misimamo na matamko yaliyotolewa na vikundi hivyo kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii wakiwa kama watu binafsi, miongoni mwao na wale waliojitambulisha kwa anwani za makundi ya kijamii ikiwemo wanasiasa na taasisi za dini, ni ya kupuuzwa. Ndugu waandishi wa habari, baadhi ya waliojitokeza na kuchochea tuhuma za uongo za uzushi mkubwa ni vyema wakapuuzwa bila kujali na kuthamini nafasi zao katika jamii, kwa sababu malalamiko, misimamo na matamko yao yote ni ya kichochezi yaliyojaa hila, ubazazi, uzushi na upotoshaji wa hali ya juu wenye nia mbaya ya kuvuruga amani ya nchi na watu wake. Ndugu waandishi wa habari, makundi haya ya kichochezi yameamua kwa makusudi kuisema vibaya serikali ili kudhoofisha katika kuipoteza nguvu na kutengeneza mwanya wa kuondoa imani ya wananchi dhidi ya serikali na watendaji wake, akiwemo raia namba moja kimamlaka, mama wa taifa Dr. Samia Suluhu Hassan na watendaji wake wote wanaomsaidia na kumshauri vyema katika majukumu yake yote kwa maslahi ya chama na serikali kwa niaba ya wananchi wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, ushauri wangu kwa wananchi wote wenye uzalendo na nchi yetu ya Tanzania na wapenda amani na maendeleo, tusikubali kwa namna yoyote kudanganywa kwa kubaguana kichama, kikanda, kikabila, kisiasa, kijinsia, kidini na kimuungano. Lazima Watanzania wenzetu wenye mtazamo na misimamo ya ajabu kama hiyo ya kiuchochezi tuwakatae popote pale wanaposema, iwe majumba ya ibada, majukwaa ya kisiasa na katika hafla, tafrija na makongamano yote ya kijamii nchini. Kwa niaba ya mwanasheria ndugu Musa Ali Chengula, mwanasheria wa polini wa siasa, dini na ustawi wa jamii, naomba kuwasilisha.
Naitwa Musa Ali Chengula. Kwa jina la harakati za kiutendaji kwenye mambo ya kijamii, nipende kurejea mwanasheria wa polini wa siasa, dini na ustawi wa jamii nchini Tanzania. Kwa msingi wa swali lako la kwanza kwamba nalitoa kama nani, nafikiri ni wajibu wa katiba kwenye ibara ya 18. Iko wazi nafasi ya kila mwananchi kutoa maoni juu ya mambo mbalimbali yanayohusu nchi na ustawi wake. Nafikiri itakuwa limekufa kifo cha kawaida kwa maana limejibika vyema. Swala la kwamba natoa kama nani, nafikiri bado linakuja kwenye nukta hiyo hiyo kuhusu kwamba labda ni mtu wa chama fulani, labda anashindikizwa kutokana na chama fulani. Mimi nazungumza ukweli ambao Watanzania wote wanaofuatilia uhai wa taifa hili wanajua kwamba baadhi ya viongozi wa dini, baadhi ya wanasiasa wamekuwa na matamko yasiyofaa kwenye jamii na yenye kuonyesha ishara mbaya juu ya maendeleo na ustawi wa taifa letu. Huo ndo msukumo pekee ambao umenibeba na kunilazimisha kwa nguvu lazima niyaseme haya, na si mara ya kwanza, na anasema haya ni kwa uchache.
Kwa kuzingatia muda tuliokuwa nao, lakini bado natarajia kufanya mengi kwenye taifa hili inayohusu nchi, ambayo nafikiri kwa hayo itasaidia kukuza uhai wa taifa letu na jamii yetu. Na kwenye msingi huo nigusie mambo matatu kama nyongeza ya ziada. La kwanza, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI amefafanua vizuri sana juu ya tuhuma ambazo zimetoka kusomwa ambazo zinaelekezwa kwenye serikali juu ya sababu zilizopelekea watu wapoteze sifa. Lile ni jambo la kisheria, mwanzo wake sheria, mwisho wake sheria. Lakini hata hivyo nafikiri serikali ni sikivu, kwa sababu maelezo ya waziri kupitia waandishi wa habari alijaribu kufafanua watu ambao walipoteza sifa za kawaida na wakaamua kuchukuliwa kawaida. Hii ilionyesha nia njema vile vile ya chama cha siasa ambacho kinatawala serikali na kinatawala serikali kwa niaba ya wananchi, kwamba wafanye mapitio ya kisheria, waangalie zile kasoro ambazo zinaonekana hazitavunja sheria, watu wafanyiwe huruma au wafanyiwe nafuu, na waziri alifanya hivyo. Kwa hiyo mimi naendelea kusisitiza kwamba viongozi baadhi ya dini na wanasiasa wanaojaribu kufumba macho na kuziba masikio na kuwalazimisha wananchi wengine wawe na hali hiyo, kuto kuona kinachoendelea kufanywa kwenye taifa letu na mkuu wetu wa nchi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama wa taifa Samia Suluhu Hassan, wapuuzwe watu wa namna hiyo, kwa sababu hawana nia njema na taifa. Yako mambo mengi yanafanywa na makundi mengi hayakubaliki, hususan makundi ya dini na makundi ya kisiasa. Baadhi ya viongozi wana tabia nyingi zisizoridhisha. Kuna watu walishapokea hapa hela za EPA, walivyoulizwa wakasema wamepokea sadaka. Lakini ziko taasisi za dini zinazopokea ruzuku na kulipiwa madaktari pamoja na walimu kwenye mashule na mahospitali. Lakini ukiangalia zile gharama ambazo zinatumika kule kwenye yale mashule ya taasisi za dini na ukaangalia gharama zinazotumika kwenye serikali, unaweza ukajiuliza kwa nini serikali inaamua kutumia busara ya kuwapa zile hela, kwa sababu gharama ni ziko juu zaidi. Kwa hiyo tukubaliane kwamba watu wanaishi kwa kuvumiliana, kwa sababu hakuna mkamilifu. Kama vile vyombo vya dola, kama tamko lilivyosema, kuna maeneo mengi wanavumilia. Leo watu wanaanzisha mambo ya ibada wanakuja kudhulumu wananchi. Yaani leo imekuwa viongozi baadhi wa dini wao wanaendelea kuwa matajiri na waumini wanaendelea kukauka kila siku. Leteni hela tutawaombea. Hali zao bado ni hoi bin taban. Kwa hiyo mimi niliendelea kusisitiza kwenye tamko kama lilivyosomwa kwamba Mungu yupo na anayaona haya, na yeye ndo mtetezi wa watu wote. Kwa hiyo itafika siku na hao siku zao zipo kwenye mahesabu, wachunge hilo kwa nidhamu na kwa maslahi ya taifa letu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.